Dakta sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Naitwa Mchungaji Kristosila Petro Elia Kalata kutoka Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, usharika ule wa Mbezi Beach, Dayosisi ya Mashariki na Pwani. Ni Jumapili njema nikuletee neno la Mungu katika madhabahu ya Mungu kutoka Waefeso mlango ule wa 6 mstari ule wa 12. Kabla ya kusoma neno hili tuombe. Mungu wetu Baba wa rehema, tunalimidi na kulitukuza jina lako takatifu. Asante kwa sababu wewe ndiye ambaye unatupigania katika ulimwengu huu. Tunapita katika mapambano mengi, lakini wewe unatuvusha. Ninaweka siku hii ya leo ikapate kibali chako kwa kuna utukufu wa jina la Yesu. Amen. Waefeso 6:12 neno linasema, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Mpendwa ambaye unasoma makala haya na kusikiliza ujumbe huu, nataka nikufahamishe kwamba Wakristo na wanadamu wote ambao Mungu amewaumba na kuwaweka katika ulimwengu huu wanatakiwa kufahamu kwamba wakiwa katika ulimwengu huu wanakutana na mambo yenye misukosuko mbalimbali na mapambano mbalimbali. Lakini nifahamishe jambo moja kwamba Wakristo wajue kuwa maisha yana vita, na zaidi ya yote wanatakiwa kujua kuwa mapambano yao si juu ya mamlaka ya kidunia. Na napenda nisisitize hapo kwamba mapambano yao sio juu ya mamlaka ya kidunia, bali dhidi ya mamlaka ya nguvu za rohoni. Wakristo wajue kuwa wameingizwa katika mapambano dhidi ya mamlaka makali ya shetani yaliyomwasi Mungu na kuwapinga watu wake ambao Mungu amewaweka katika ulimwengu. Badala ya kuwa mawakili, sasa shetani anawatoa ili wawe watumwa wa Ibilisi. Hebu tujiulize swali. Uchumi, tukizungumza neno uchumi tunakuwa na maana gani? Na vita ni nini? Na Mkristo ni mtu wa namna gani? Kama watu wengi wanavyosema kwamba uchumi ni sayansi ya kuzalisha mali na kutumia rasilimali ambazo zinamzunguka mtu huyo. Mungu ametupa rasilimali, na katika mfumo ambao mwanadamu ameumbwa akawekwa katika dunia hii, amewekewa utaratibu wa kutumia rasilimali hizo ili aweze kuwa na maisha akiweza kuishi na kumtumikia Mungu ambaye amemuumba. Kwa hiyo tunaposema kwamba uchumi ni sayansi ya uzalishaji wa mali katika jamii, na ukishazalisha mali hiyo kujua jinsi ya kuisambaza na kutafuta pia mhitaji wa hiyo mali. Kwa hiyo utaona kwamba tangu zamani watu wenye akili waliweza kutumia akili na ujuzi waliopewa na Mungu ili kuboresha maisha yao. Kwa hiyo mwanadamu ambaye ameumbwa kwa sura ya Mungu, na kwa hiyo amekuwa kiumbe cha pekee kuliko viumbe vyote, na kwa namna fulani amefanana na Mungu kwa jinsi ambavyo isivyowezekana kwa viumbe wengine. Kwa hiyo Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, Wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Hii unaweza ukaisoma mwenyewe katika kitabu cha Mwanzo mlango ule wa kwanza mstari ule 26. Kwa hiyo mwanadamu hawezi kujitenga na uchumi. Ni haki kabisa Mkristo kuhusika na uchumi wake binafsi, wa jamii, wa familia na taifa lake. Kwa hiyo mapambano ya kiuchumi yanamhusu Mkristo. Lazima aelewe kwamba vita vya kiuchumi vinapiganwa namna gani. Kama vita vya kiroho vipo, basi vita vya kiuchumi pia vipo. Ikiwa tunapambana na mapepo, pepo la umasikini lazima tupambane nalo. Ikiwa Mungu ametupa Watanzania utajiri huu tulionao katika nchi hii, ni lazima tupambane na kukataa jina tulilobatizwa. Tena hili jina tumebatizwa na Ibilisi, eti Watanzania ni maskini. Nani ambaye amekuambia kwamba Tanzania ni maskini? Nani aliyekuambia jambo hilo? Watu ndio ambao wako katika giza nene. Yesu Kristo peke yake ndiye ambaye atatupeleka katika nuru yake, tukitumia akili tulizopewa na Mungu, tukifanya kwa vitendo ile hazina ambayo Mungu ametuachia ili tupate ukombozi katika fikra zetu. Tutatumia akili ambazo Mungu ametupa na hapo tutakuwa na uchumi imara. Hakuna ambaye anaweza kutusaidia kuinua uchumi wa mtu binafsi. Hayupo. Hayupo mtu ambaye atasaidia kuinua uchumi wa kaya, familia au taifa, bali wewe Mkristo ambaye ni mwanafamilia katika jamii hii unatakiwa ushiriki kufanya kazi kwa bidii. Kwa hiyo Watanzania ambao wanaheshimika duniani kote kwa ukarimu wao, kuwa na utu, kuwa na upendo, tuko vitani kurudisha tunu hii ambayo Mungu ametujalia. Hivyo moja kwa moja ninadiriki kusema kwamba vita tulionayo mojawapo ni hii ya kupambana na pepo la umasikini, pepo linalotuondoa katika utu ambao Mungu ametujalia sisi Watanzania. Mungu ndiye ambaye anatoa mitaji. Mitaji yote ya uchumi tulionayo Watanzania. Na zaidi ya yote, Mungu ndiye aliyetupa hazina hii ya akili. Basi sasa na tuitumie akili kama mtaji mkubwa ambao Mungu ametupa, tuudhihirishie ulimwengu kwamba tumedhamiria kuondokana na hali hii duni ambayo kamwe Mungu hakutuumba nayo. Kabla Mungu hajaiweka Tanzania, amemweka Mtanzania. Hii inafanana sana na maneno ya Nabii Yeremia, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa kimataifa. Yeremia mlango ule wa kwanza mstari wa 5. Kwa hiyo ulimwengu wa roho una taarifa kuwa Tanzania itakuwa na mkuu wa nchi ambaye atapambana katika vita hii ya kiuchumi. Kumpata rais wa namna hii ni vita. Kwa hiyo Watanzania tunatakiwa kubadilika kifikra, tuingie katika vita hii, tubadili mazoea yetu ambayo yametuzoesha kuishi katika hali fulani. Hivyo lazima tujitambue kuwa tumo katika vita vya kutoka katika hali mbaya ya kiuchumi na kuiendea hali ya uchumi wa kiviwanda. Kwa hiyo mazoea ya kumnyonya mkulima mchana kweupe lazima yafikie kikomo, na sio katika zao moja tu. Ni katika mazao yote ambayo Watanzania wamejaliwa kuwa nayo katika kushughulika na kilimo.
Kwa hiyo Watanzania wanaposikia viwanda vinafufuliwa, Mkristo anaposikia kwamba hali fulani imeamka, anamshukuru Mungu. Kwa hiyo Mkristo ni Mtanzania, lazima ashiriki katika ukombozi huu wa kiuchumi. Watu wengi wamekuwa wakifikiri kuwa Mungu ndiye aliyewapangia kuwa maskini. Hata kidogo. Wengine wamediriki hata kuona umaskini ni sehemu ya utakatifu na unyenyekevu. Sio hivyo. Neno la Mungu linasema usipende usingizi ukawa maskini. Na hii tunaipata katika Mithali 20 mstari wa 13. Ndugu yangu, nimalizie kwa kusema hivi. Kuna kitu ambacho nchi hii imekibeba. Kuna wanaotaka kuona hatupigi hatua. Vita hivi ni vya Mungu na Mungu atatushindia. Amen.